Yes, mambo vipi mwanamichezo? Baada ya fainali ya Simba dhidi ya Mlandege Football Club kutamatika na Mlandege ni mabingwa wa Kombe la Mapinduzi Cup 2024. Mlandege ni mabingwa back to back, wachambuzi wa soka Tanzania. Baada ya mchezo kumalizika, Simba akipoteza kwa bao 1-0, huku maafisa habari wa vilabu vikubwa hapa Tanzania, Young Africa, Azam FC wakionyesha kuwa na furaha kubwa na kufurahishwa na matokeo ya Simba kupoteza kwa bao 1-0. Kwa maana Simba ni kama walifika fainali kwa kubebwa katika mchezo wao dhidi ya Singida Fountain Gate ambapo walibebwa hadi kwenye mikwaju ya penati. Baada ya hapo, wengi walisema Simba imebebwa. Sasa leo hii wamekutana na kitu kizito kutoka kwa Mlandege Football Club wakipoteza mchezo ndani ya dakika 90. Oscar Oscar mzee wa Kalio anasema kadri Benchikha anavyozidi kuzoea Simba ndivyo inavyozidi kucheza mpira mbovu. Bila kubebwa sisi si lolote, si chochote. Simba bila kubebwa si kitu, si chochote, si lolote. Hata hii fainali tusingefika kama sio refa kutubeba, lakini leo hii refa aliyetubeba nusu fainali ametukatili. Zimeongezwa dakika 5, lakini amemaliza mpira ndani ya dakika 94, kwa maana zimechezwa dakika 4 pekee. Akaona hakuna haja kombe liweze kuvuka maji kuja Tanzania bara, ni bora lisalie Unguja katika visiwa vya Zanzibar, ambapo Mlandege Football Club ni mabingwa back to back. Simba ambayo ilikuwa inapigiwa upatu mkubwa kwamba huenda ikawa timu kuchukua kombe hili la msimu huu, lakini sivyo bahati, wamerejea Tanzania kama ambavyo Simba, kama ambavyo Young Africa, Azam na Singida wameenda na kurudi wakiwa mikono mitupu. Wanasema mwenda bure so sawa na mkaa bure. Simba wameandika historia ya kucheza fainali, lakini pia wameingia kwenye vitabu vya kumbukumbu miongoni mwa timu ambazo zimepoteza fainali mara nyingi zaidi. Lakini Mlandege pia wakiingia kwenye vitabu vya historia kuwa timu ambayo imeshinda mchezo mmoja katika mashindano mazima na kuweza kutoa taji la Mapinduzi Cup, lakini pia wakiingia kwenye historia ya kutoa back to back Mapinduzi msimu uliopita na msimu huu. Hakika Mlandege kamla mla nyama.